Fupi, amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
We nyamaza. Siwezi kukubali.
Mambo bado.
Rumba la Sokomoko wiki hii linaanzia na siasa.
Mimi nataka mnisikize kwa makini na msije mkasema ya kwamba hamkupata habari.
Mimi nilisema anaitwa Sishuki.
Sasa nimewapatia habari. Habari mmepata ama bado?
Watu wa magharibi wasalie na haya kama anavyofanya mtoto huyu. Ukishangaa ya jamii ya Mulembe utayaona ya mzozo wa msitu wa Mau.
Na wengine wanabweka tu hapa nje tu, tukiwa bungeni wamekunja mkia, hawaongei. Ndani ya bunge wanaangalia sisi tukiongea tu kama sinema. Songosi ni kweli?
On this one we are together.
Lakini akiwa hapa nje anabweka kama mbwa ambaye ameshiba na nyama kilo 6.
Wanasiasa walijitokeza kupiga vifua.
Watu watoke msitu ya Mau. Msitu ni ya Tumbili na Nyali. Full stop.
Huku mzozo wa kimazingira ukiwakodolea macho.
Sababu sasa kuna wengine wanajiita sijui tangatanga, kuna sema tuko wa Kenya na tuko kitu moja na hatutaki kugawanywa kwa mambo ya katangatanga kama nini. Kama unanunuliwa kwenda kuuza nchi hii, enda uze peke yako, sababu hatutakubali.
Natembea. Asante, umetembea upande hii, umetembea msitu ya Mau, endelea kutembea.
Lakini pia ilikuwa wiki ya huzuni.
Daiva yoyote angekuwa pale, kama tuseme vijana wetu wa Lamu, ukimuuliza wewe ungefanya nini pale, umeona gari inazama na imechukua muda, ungefanya nini? Kitu rahisi tu
Ajali ya feri
ni uruke, uvute kamba kwa feri uende ukaifunge. Kamba tu kufunga imewashinda watu na certificate, vijana wamekaa mtaani Kizingitini, vijana tele.
Nani wa kulaumiwa?
Sasa watoto wetu wamechoka. Watoto wetu wamechoka, wenye macertificate wafanye kazi.
Na waliofaa kujukumika.
Sasa hivi ikitokea mkiadvertise, mtachukua runners, watu wa kukimbia mwapeleke pale, watukue watu wa kupanda kofi, mwende mkawapeleke pale. Basi na wazamie, waingie sasa, wazamie na wao wafanye ile kazi.
Sasa suluhisho,
Kwa sababu sisi watu wa Lamu hatuwezi kuja tukasema sisi tupelekwe tukakimbie tuwakilishe Kenya ikimbie. Kenya najua hatuwezi kukimbia, kuna wanaokimbia. Haya maji hamuyawezi jamani.
Mbali na malumbano,
Wale walioko pale sasa hivi mimi natoa ni challenge naitoa, tuwachukue wao na tuchukue wetu, tuwarushe pale baharini, waambie harukeni mfanye hii kazi, tuone kina nani watafanya ile kazi.
Ewa.
Mabouncer mnaochukua, mabouncer wale waende disco, si pale waende disco wale, manake si kazi yao, hawawezi ile kazi. Kama alikuwa waweza ile kazi ndogo tu ya juzi ni rahisi, mmoja angejirusha akachukua kamba akaenda kafunga, angesave maisha.
Watu wa kwetu wamekasirika. Alafu kuna sakata ya pesa mpya,
Tutaonana baadaye,
huku watu wakiziaga noti za zamani za 1000. Na wanahabari wetu hawakuachwa nyuma.
Lakini nasahau kwamba mimi ambaye naarifu wa Kenya nilisahau kwamba nyumbani nina kibeki ambacho ilikuwa nimefanya ni kama
Pole mwana kwetu, anza kuchanga na noti mpya sasa.
14,000 takataka.
Ehe.
1200.
Lakini yote tisa.
Muko rada sasa? Muko chonjo? Muko masaa? Eh?
La kumalizia.
Oh, muko rieng. Ay, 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 ay. Nyinyi mtaniua na sheng. Eh? Sasa muko rieng. Basi nimesikia muko rieng. Kumbe mambo imesonga songa. Nilikuwa bado kwa rada, kumbe imefika kwa rieng.
Ali Mtenzi, makala ya Sokomoko.
Fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
We nyamaza, siwezi kukubali.
Mambo bado.